Karibu sana katika sehemu ya 17 na sehemu ya mwisho kabisa kabisa ya simulizi hii nzuri iitwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Jackson J. Kihimbi. Anaipatikana kwa simu nambari 0676 012561 na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Anaipatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Sehemu ya 16 tuliishia pale ambapo nilimjuza Zai kwamba na simu nyingine na ili tuweze kuwasiliana zaidi kile ambacho kilitokea nyumbani. Nakumbuka kwamba ilikuwa imepita miezi miwili bila kuwasiliana kabisa na Zai. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya mwisho kabisa, sehemu ya 17. Kila kitu kiko sawa Zai. Kwa hivyo nitarudi nyumbani siku si nyingi. Nilimjibu SMS ile Zai. Nilifurahi sana, lakini nilipowakumbuka wadogo zangu pamoja na mama yangu nikaishiwa nguvu kabisa. Lakini mbaya zaidi, leo hii nikamkumbuka hata baba yangu. Nikawaza sana. Yaani familia ya watu watano hatimaye imebakiwa na mtu mmoja tu. Kweli Mungu nisamehe sana kama nitakuwa nimekosea kwa kitendo nilichoenda kukifanya. Nikapanga kujitoa kabisa uhai wangu kwa sababu nilijiona sina thamani tena katika dunia. Nikainuka pale nilipokuwa nimekaa, nikachukua kisu ambacho kililetwa na maembe wakati wa mchana, kwani niliagiza. Nikataka kujichoma, mara nikasikia sauti ya mtu ikibisha hodi, tena akiwa mwanamke. Nikatupa chini kile kisu. Msichana yule alikuja kufuata vyombo vyake vikiwemo vile alivyoniletea maembe. Akatazama sana vyombo vyake kwa muda na kisha akaondoka bila kusema kitu chochote kile. Nami nikafuata kile kisu kwa mara ya pili, lakini sikukiona tena. Nikaahirisha zoezi la kujiua. Mwezi mzima ukaisha nikiwa bado niko Tanga, lakini sikuelewa kabisa kwa nini nilikuwa kule, kwa sababu sikuwa na kazi yoyote ya kufanya. Na kila mara Zai alikuwa akinilazimisha nirudi Dar es Salaam, lakini sikuwa tayari kabisa kwa hilo. Siku moja nilikuwa chumbani kwangu nimelala nikiwa naangalia taarifa ya habari, lakini taarifa niliyoiona ikanifanya moja kwa moja nijiandae kurudi Dar es Salaam, kwa sababu niliona jengo la baba yangu likiwaka moto na kuharibika haswa. Nikashangaa sana, japo alikuwa ghorofa kubwa, lakini kwa mahitaji lilitutosha sana. Kampuni ile ndiyo niliyotoka kuichukua mbele ya mikono mwa baba yangu mdogo. Nikalia sana, na baada ya dakika mbili mzee naye akanipigia simu akanieleza tukio lile lililotokea. Sikupoteza muda hata kidogo. Nikaanza safari muda wa usiku wa saa 2 nikielekea Dar es Salaam. Nikiwa njiani nilikuwa na mawazo mengi sana, lakini Zai kama kawaida yake akawa ananituliza kwa maneno ya kimahaba na nikajikuta peke yangu nikiwa na tabasamu. Nilipokaribia kufika Dar es Salaam, nikamtumia meseji Zai. Mimi nataka kukutana, ndio siku ambayo nitakuvisha pete ya uchumba, na hapo ndipo tutakuwa wapenzi rasmi. Kwa hivyo sitopenda kabisa tukutane kwa muda wa wiki moja, ili wewe unajiandaa na mimi pia nijiandae. Lakini niagize wapi mama yangu pamoja na mdogo wangu walipozikwa. Maneno yale niliandika kwenye SMS nikiwa tayari na karibia kufika Dar es Salaam. Zai hakukataa kabisa ombi langu, akanielewa na kisha kaniahidi kwamba najiandaa vizuri sana, kwa hivyo nisiwe na wasiwasi. Nilipofika Dar es Salaam nikaishia tu katika hoteli moja iliyopo pale Mbagala, huku nikisubiri siku maalum ya kukutana na msichana yule mrembo. Kiufupi nilifurahi sana huku nikichekelea kwenda kula kitumbua cha Zai. Hakika nilijihisi faraja sana. Sikuwa mbali, nikaenda hadi Kinondoni mahali walipozikwa mamangu pamoja na mdogo wangu. Nikala na kisha nikaondoka haraka kutoka kwao. Hata hivyo pia nilifika hadi kwenye kampuni yetu, nikatazama ilivyoungua. Hata nyumba na yenyewe pia ilikuwa imeungua.
na thamani yake ilikuwa imeisha kabisa. Nilihisi kuchanganyikiwa kabisa. Sikuwa mbali, nikamkumbuka hata baba yangu mzee Johnson Josephat, naye pia nikaenda kupata baraka zake kwenye kaburi lake pale Kinondoni. Siku mbili kabla, nikaingia dukani na kununua pete ya dhahabu nzuri kwa lengo la kumvisha Zai na kuwa kama mchumba wangu rasmi. Na siku moja kabla, nikawa naitizama tu ile pete huku nikiwa siamini kinachoenda kutokea kesho yake. Hatimaye siku ya tukio ilifika. Sehemu tuliyopanga kukutana palikuwa ni sehemu nzuri sana, na ilikuwa ni hoteli kubwa sana na ya kifahari ambayo ilikuwa ni tulivu sana. Siku ile hatukuwa na shahidi yoyote yule zaidi ya Mungu pekee. Mwanaume nikafika huko nikimsubiri malkia wangu tu aje. Mara Zai akanitumia SMS. Nakupenda sana Derek, na kuahidi nitakulinda na kukujali pia. Hata hivyo wazazi wangu wapo njiani kutoka Canada wanakuja huko, tujiandae kwa harusi kabisa, alizungumza Zai. Zai akanitumia SMS ile huku akidai kwamba tayari wazazi wake wameshapanda ndege kutoka Canada kuja Tanzania. Kidume nikiwa ndani ya hoteli nikimsubiri mtoto mzuri, nikafikiria mambo kadhaa ya kufanya ambayo nitaonekana mwanaume bora kabisa. Hakika nikasahau kabisa shida zote zilizonikabili. Nikajikuta mtu wa kutabasamu kila wakati huku nikiwaza kwamba naenda kuonja raha ya tendo la ndoa ambalo sikuweza kabisa kulifanya tangia nilipokuja duniani. Lakini hatimaye leo naenda kuonja kitumbua cha Zai. Kweli ilikuwa ni furaha kubwa sana. Japo nilitamani sana ndugu zangu wawepo, lakini sikuwa na ndugu yoyote yule. Sikuwa na ndugu, wote walikuwa wameshatangulia mbele zake. Na hapo chozi likanitoka na ndipo nikajikaza kama mwanaume. Muda maalum tuliopanga ulikuwa ni saa 12 za jioni. Alipokaribia kufika akanitumia meseji, nami nikatoka nje kwenda kumwangalia. Da, gari lake lilipaki upande mwingine wa barabara, kwa hivyo alihitaji avuke kwa upande wa pili, ambapo nilikuwepo mimi pamoja na hoteli ile ambayo nilikuwepo. Kila siku Zai alikuwa anapendelea sana kutabasamu, lakini leo kipimo kilizidi. Nilipomuona naye akaniona na kisha katabasamu. Akaanza kuvuka barabara na kuja nilipokuwa. Kwa kweli siku ile hakukuwa na msukumano wa magari kabisa, kwa hivyo wakati anavuka barabara ilikuwa ni salama. Lakini cha ajabu ikatokea gari mahali ambapo sikupajua na kumvamia Zai. Ilimgonga Zai. Sauti za watu zikasikika tu zikipiga yowe. Nikazani masiala. Nilipotazama kweli Zai alitokwa na damu nyingi sana. Nikazimia pale pale. Nilipokuja kuzinduka nilikuwa hospitali. Nikapewa taarifa kwamba Zai alikuwa ameaga dunia. Niliambiwa Zai amefariki. Kilichotoka katika mdomo wangu nilisema tu my wife, na kisha nikazimia tena. Kwa kweli nilichanganyikiwa nilipokuja kupata fahamu zangu. Nikaanza kulia tu. Nilikuwa nalia tu. Lakini kila mtu aliyekuwepo mle wodini aliniona kama chizi, kwa sababu kelele nilizokuwa napiga zilikuwa hazishikiki hata kidogo, mithili ya mtoto mdogo aliyekuwa akiogopa kuchoma sindano. Na cha ajabu wazazi wa Zai hawakuweza hata kunijali. Kila kilichokuwa chake nikakirudisha. Nikabaki na kadi ya benki tu ambayo na yenyewe ilikuwa na pesa kidogo tu. Nikahudhuria katika mazishi aliyetakiwa kuwa mke wangu. Jamani, bora ufiwe na paka au mbwa, lakini mke atakuuma sana. Atakuuma na atakuuma zaidi kama ulikuwa unampenda. Hadi kifungu cha mwisho cha mchanga nilishuhudia kabisa kikishuka katika jeneza la Zai, na sikuamini kabisa kama Zai alikuwa tayari ameshafariki. Nikaleta vurugu huku nikitaka kufukua kaburi lake, lakini wakanidhibiti kisawasawa. Na kila mtu pale msibani nilipomtazama nilimuona kama ni Zai. Nakumbuka tangu msiba ule uishe nikaathirika sana kisaikolojia, kadishwa hospitali kama mgonjwa wa akili. Lakini Mungu si wa athumani. Nilipona, nikarudishwa tena kwenye wodi.
Na ndio siku ambayo nilikutana na mwandishi Jackson J. Kihimbi akitaka nimweleze mambo yaliyonikuta, kwani mzunguko mzima wa pale hospitali yalikuwa anashuhudia, nami nikamsimulia hadithi yangu mwanzo hadi mwisho. Wasamaria wema wakanisaidia, nami nikaendelea kuishi huko kichwani mwangu nikijisemea kila siku kwamba mtakukumbuka mke wangu. Naam, na huu ndio mwisho kabisa kabisa wa simulizi hii nzuri itwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Je, umejifunza nini katika simulizi hii nzuri? Basi unaweza kuacha komenti yako na sisi tutaisoma, na mchango wako kwetu ni muhimu sana. Lakini hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu ya Simulizi Online kwa story nyingi, hadithi nyingi, simulizi nyingi ambazo zinasimuliwa na msimulizi wako mahiri Felix Mwenda. Tukutane katika simulizi ijayo.